A community is in shock and despair. Once again, Kangai village in Kirinyaga County is grappling with the effects of illicit alcohol. Three people have been left blind after allegedly consuming a toxic brew sold in the area.
Kuna watu walikufa 20 hapa Kangai, one tena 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 tu. The same same Kathega sub location. Na hiyo hao watu bado ni wale tu wa Kathega sub location. Sasa sisi wananchi wanauliza tutaumia kweli serikali iko? Former Deputy President Rigathi Gachagua alikunja kusimama na hao familia. Saa hiyo kichanga inataka kutupata tena. Kwa hivyo ningeomba serikali badala ya kushinda kutengeneza ndawa na nini.
Two victims were rushed to Kari dispensary early on Tuesday morning, both complaining of sudden loss of vision.
Kulingana ile pombe yenye inaendelea huku Kirinyaga County, hii pombe ya Njambo haitupeleki vizuri.
They received first aid before being transferred to Kerugoya Level 5 Hospital for specialized treatment. A third victim arrived later in the day with similar symptoms.
Wawili wameletwa hapa Njegas Health Center wakiwa wamebwagia pombe, wakiwa hali mahututi. Lakini baada ya kuhudumiwa na madaktari, wakati nimefika wamepata nafuu, wanaweza ona, wanaweza ongea na hali yao si mbaya vile. Kwa hivyo ningeomba watu wa Kangai tushirikiane. Kama kuna mtu yeyote analete pombe mbaya kama yenye ilitudhuru ikatuangamizia watu 17 mwaka uliopita, tushikane wote kama watu wa Kangai tuangamize hiyo pombe.
The tragedy comes just 1 year and 2 months after a similar incident claimed the lives of 23 people and left many others permanently blind in the same region. Gertrude Burgay, K24 TV.